Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uliopita Simba mlitolewa katika hatua ya mtoano na kufanikiwa kufanya vizuri.
Kikubwa hasa tumekuja huku kwa lengo moja la kupata matokeo, na ikizingatia rekodi ya mashindano yaliyopita hatukufanya vizuri. Kwa naamini ile kama wachezaji limetukaa kichwani kuweza kupambana, kujituma zaidi katika mechi za ambazo tutakaanza kesho kuweza kupata matokeo mazuri. Jambo zuri unapokuwa katika mashindano kama haya ya mafupi, unapokuwa na motisha kubwa na kama sisi kama wachezaji na kuna kitu itatuongezea hasa kujituma na kupambana. Licha ya kwamba kupambana na kujituma ni jambo letu kwa kuitetea klabu hata kama tusingaidiwa, lakini kuaidiwa pia inatuongezea kitu katika mioyo yetu. Kwa hiyo naamini tutapambana na kujituma kuweza kupatia matokeo. Sio Yanga tu, yeyote tutakayokutana naye si kwetu ni finali. Muhimu tuweze kurudi na ushindi nyumbani kwetu. Kwa hiyo yeyote tutakayekutana naye si kwetu ni mpinzani wetu.
Maana ni wale wamejiandaa vipi na wewe umejiandaa vipi. So kuangalia wale watakuwa wale hawatakuwa, cha maana ni wakati mtakuwa kwa kiwanja mtakuwa 11 kwa 11. Na ile ni Simba tu. Unaelewa? Na sisi ni Kariobangi Sharks. So niko sure wachezaji wote wa Simba la ambao wamesajiliwa wanaweza fanya kazi ambao wale pia hawako. Ni posa the same na sisi. Wale ambao watakuwa kwa wale ambao hawatakuwa, yote itakuwa sawa tu. So sitaangalia sana haswa ati mbona wale wanakosa na sisi tunakosa, matokeo yatakuwa vipi. Yule atakayepambana vyema ataibuka mshindi.
Na wapinzani wenu?
Ndio ni mabingwa wa Tanzania.
Labda kiufundi.
Mabingwa wa Tanzania. Hilo ni jambo la kwanza, lazima tuwape pongezi. Wanacheza mchezo mzuri. Na pia sisi kama Kariobangi Sharks tunajitambua pia tunacheza mchezo mzuri. So haswa kwa nasema labda kwa mafans ambao watakuwa pale, wataona mchezo mzuri kutoka timu zote mbili, lakini tunawaheshimu kwamba ni mabingwa wa Tanzania na wana mchezo mzuri, na haimaanishi nasi pia hatuchezi mchezo mzuri.